Assalamu alaikum, bwana asifiwe. Hii ni Fuse Go ambayo ina deal, ambayo ni mahususi ina deal na breaking news. Leo tu kabla ya hii breaking news haijatokea, nilitoa makala ambayo nimeelezea jinsi gani kwamba mapinduzi ya Gabon ni mchezo wa kifamilia. And actually nadhani pia huenda kukawa kuna mkono wa nchi za magharibi katika hilo tukio. Mwisho nikaongelea kwamba hali kwa Ukraine sio nzuri. Sasa hivi imekuja breaking news kwamba Zelensky amemfukuza kazi waziri wake wa ulinzi. Na ni waziri wa ulinzi ambaye amekuwepo tangia mwanzo wa hivi vita, kadumu madarakani kwa zaidi ya miezi 18 kama waziri wa ulinzi. Ukiangalia CNN, kichwa cha habari kinasema kwamba Zelensky amfukuza waziri wake wa ulinzi akisisitiza kwamba wanahitaji new approach. New approach kwa maana kwamba wanahitaji strategy mpya au wanahitaji njia mpya kukabiliana na hali halisi. Kwa hiyo hali ni mbaya sana kwa Ukraine. And nadhani Zelensky anachokifanya anatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu, kwa sababu amekuwa anatoa maamuzi ya kuingilia wanajeshi, kitu ambacho yeye hana uzoefu nayo. Yeye anaangalia upande wa kisiasa ambayo imewacost, especially sehemu kama Bakhmut na sehemu zingine. Counter offensive so far inaendelea vibaya. Actually Russia wali launch counter offensive yao ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Na sasa hivi kuna kelele kelele kwamba jeshi la Ukraine lime breach line ya kwanza ya defense. Sasa hebu fikiria imechukua miezi mingapi ku breach your line of defense na imecost wanajeshi wangapi? Na ukifuatilia watu ambao ni specialist, wanajeshi ambao ni wazoefu na wanajua military strategy, mtu kama Scott Ritter anakuambia the first line of defense is meant to be breached, kwamba mstari wa kwanza wa defense umetengenezwa kwa ajili ya kupenywa na ni strategy, kwa maana kwamba mkishapenya mstari wa kwanza mnaenda kutana na mstari wa pili, alafu ule mstari wa kwanza uki-envelope, ukiwazunguka, mnajikuta kwamba mko katikati ya mstari wa kwanza mlioingia na huku mnakutana na mstari wa pili, and of course mtu kama Russia na helicopters, kwa hiyo mnakuta mnapigwa kwa mbele, mnapigwa kwa nyuma na mnapigwa kwa juu. Na hiyo breach walioipata ndio imekuwa the main point, yani wameipa promo kubwa sana, lakini ndio the first line of defense. Baada ya miezi minne wamepoteza wanajeshi takriban 50,000 kwenye hii counter offensive peke yake. Na mtu ambaye Zelensky amemchagua anaitwa Rustem Umerov. Kwa sasa hivi Umerov ni mwenyekiti wa shirika la serikali la mfuko wa uwekezaji. Sasa hii kwa nini nimeamua kuiongelea na ni muhimu? Kwa sababu kwenye uwekezaji ina maana ana deal na watu kama kina BlackRock. Watu ambao wanafahamu kina BlackRock na makampuni mengine makubwa ambayo yamewekeza sana Ukraine. Na baada ya hivi vita asilimia kubwa ya Ukraine haitokuwa mali ya Ukraine. These big corporations, haya mashirika makubwa yata own asilimia kubwa sana ya Ukraine. Kwa hiyo kuna watu kama kina BlackRock, kina JP Morgans, kuna kina Cargill na wengineo. So hii ni jambo ambalo ni la muhimu kwa watu ambao wako familia na hayo mashirika niliyoyataja, wanaelewa ninachowaambia. Ambao hawapo nitaitafutia siku yake nilielezee. Ila pia huyu bwana Umerov amehusika pia kwenye kubadilishana wafungwa wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia ni mtu ambaye ni senior negotiator katika majadiliano ya nafaka ya Black Sea. Kwa hiyo nadhani hajachaguliwa bahati mbaya, ni mtu ambaye yuko strategic, na nadhani uteuzi wake sio uteuzi wa Zelensky. Huyu mtu kutokana na watu ambao wamedeal nao, nadhani yale mashirika yamemchagua yeye, kwa sababu at the end of the day hivi vita vya Ukraine imetumiwa kama mfumo wa money laundering, wa kutakatisha fedha kutoka Marekani kuja huku. Unajua mpaka leo hii hakuna mahesabu ya misaada yote ambayo imeingia Ukraine. Almost 200 billion, zaidi ya bilioni 200 za Kimarekani zimeenda Ukraine, lakini hakuna mahesabu, hakuna accountability. So watu ambao ni wajuzi wa hivi vitu wanakuambia hii ni money laundering, ni mfumo wa kutakatisha fedha. Kwa hiyo bwana aliyeteuliwa sasa hivi sidhani kama ni bahati mbaya. So Zelensky amemteua, lakini inabidi bunge wampitishe. Hii ni breaking news, hali ni mbaya kwa Ukraine. Mimi sasa hivi kidogo nimetulia kwa sababu kama nilivyosema kwenye makala aliyopita na ninarudia, nilishatoa analysis yangu na ninaamini analysis yangu, naipa muda, then muda utakapokuwa tayari tutakuja kuongea, tutarudi nyuma kuangalia analysis ya DJ Sma sahihi au sio sahihi. Hii ni Fuse Go hapa hapa SNS.
Nini maoni yako? Hii nimeyapiga faster faster kuwapeni updates. Tukutane kwenye comment section. As usual, DJ Sma na appreciate na natoa asante sana kwa support yako. Namba hii hapo, tukutane kwenye comment section na wana group, mnajua muda wetu wa majadiliano. Cheers, one love all the way kutoka Zanzibar.